Kwenye dirisha dogo hili la usajili, Simba imeshamtambulisha Karabaka huko katika visiwa vya Karafuu, wakimtambulisha kwamba ni mwekundu na mweupe. Karabaka ametambulishwa katika michuano hii ya Mapinduzi, lakini Simba pia wametumia michuano hii ya Mapinduzi kumwangalia kijana mwingine ili wamsajili. Lakini kwa upande wa mtangazaji Maulidi Kitenge hajafurahishwa na mchezaji huyo. Lakini Simba imemkaribisha nyota mpya Michael Charamba, raia wa Zimbabwe, ambaye inaelezwa yupo kwa ajili ya majaribio klabuni hapo na amecheza jana kwenye mechi ya Simba na APR, mchezo ambao ulimalizika ya sare ya bila kufungana. Lakini maoni ya Maulidi Kitenge katika ukurasa wake kwenye kipindi kile cha kwanza ambapo ilikuwa ni sare sare, yeye ameandika hakuna bao mpaka mapumziko, umemwonaje Charamba? Binafsi sijashawishika na uwezo wake, labda tumpe muda, pengine kipindi cha pili anaweza kutoa majibu. Hii ni kauli ya Maulidi Kitenge kwenye mchezo wa jana wa Simba na APR, mchezo ambao ulimalizika ya sare ya bila kufungana. Lakini ye binafsi katika kipindi cha kwanza ambao Charamba amecheza, huyu raia wa Zimbabwe ambaye yuko Simba kwa ajili ya majaribio, yeye hajafurahishwa naye. Lakini vipi kwa upande wako, umemuonaje Charamba? Anauliza hapa Maulidi Kitenge kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema nini maoni yako kuhusu Michael Charamba ambaye pia jana ameonyesha kile alichonacho kwenye mchezo wa kwanza wa majaribio akiwa na Simba. Simba mchezo ambao ulimalizika ya sare ya bila kufungana. Na katika dirisha hili dogo la usajili, Simba wameshamtambulisha mchezaji mmoja katika michuano hii. Karabaka ni mnyama na ni mwekundu pamoja na mweupe. Huyu alitambulishwa hapo klabuni Simba. Klabu ya Simba ilimtangaza kukamilisha usajili wa kiungo Saleh Masudi Karabaka kwa mkataba wa miaka 3 kutoka JKU FC ya Zanzibar. Na huyu Karabaka aliwafunga JKU katika mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya Simba. Lakini kwa huyu mchezaji ambaye yuko Simba kwa ajili ya majaribio, Maulidi Kitenge hajafurahishwa na uwezo wake. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.